Inahitaji akili kaka.
Kwa hiyo calculator haijakuumiza kabisa ile fujo.
Ili uwe mtaalamu wa mahesabu inabidi uende shule. Kama kuna somo halihitaji janja janja ni hesabu. Unajua, sisemi kwa ubaya, sisi HKL, sisi HKL ambao unaweza sometimes ukafaulu kwa ajili ya mwandiko tu.
Aha.
Ukapewa swali la maksi 10, elezea sijui mfekane huo. Wewe ukatumia tu mwandiko mzuri, mwalimu tu akupa maksi 2.
Akashawishika.
Yaani huna hata pointi za maana, mzunguka huu pointi 2, kaandika tu vizuri vizuri. Hesabu shekhe haina kuremba.
Moja ni moja.
Find x utaitafuta, uilete mezani, x iko wapi?
Hata kama unaiona kwenye karatasi.
Yaani kama unaiona kama find x utaitafuta, utakatakata mpaka utaileta juu pale. Andika na penseli na peni, vunja vunja mwandiko, mwalimu anataka aone jibu lake.
X is equal to
Unaelewa? Kwa hiyo ukishapewa sifa wewe ni mtaalamu wa mahesabu, wewe jivunie. Ndicho naambiwa na Yanga. Yaani kama sisi tunaambao tutatumia mahesabu kwenda robo finali, basi tuna akili. Tuko timamu, ndio maana tunafanya calculation bwana, pap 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 pap. Hesabu shekha haina janja janja.
Yaani
Wewe mtajie mwanafunzi mmoja uliosoma naye mjanja mjanja akafaulu hesabu. Hesabu lazima usifuatilie. Shekhe, ndio maana natoa mfano. Sisi HKL sisi. Nyie simesoma HKL wenzangu nyie. Kuna mtu hesabu hapa?
Mie
Hesabu niligusa kidogo.
Huwezi kufuatilia kama uiguse. Yaani huwezi kuwa deep kwenye hesabu.
haina kidogo.
Hawezi kuwa konki.
Haina hesabu, haina ujanja shehe. Wewe tafuta watu waliosoma PCM utawaona tu. Ma PCM master utawaona huyu kweli PCM.
Pure mathematics.
Kwanza anajitenganisha na watu wa HKL. Kwanza anakaa mbali hivi.
ana utulivu wake fulani hivi.
Shekhe, twende tu madarasa ya kawaida pale form 3 mnapoachana kwenye kombi pale. Bana nyie mnaenda sijui arts sijui nini na nini na nini.
Wa 7, wengine 9, wengine 12.
Kaangalie darasa la science linapokuwa hiyo. Kwanza na watu wachache. Alafu wanaaminigi wao wapo karibu zaidi kujadiliana mambo na walimu kuliko nyie watu wa arts. Fuatilieni vizuri.
Na hata viboko vile vya jumla mtapigwa.
Watu wanaochukua kombi zinazokuwa na physics, chemistry sijui na mahesabu ndani yake, wanaamini wao kwenye vikao vya shule wanatakiwa wajadiliane mambo na walimu. Nyie HKL mje mpokee maelekezo. Sijui Kiswahili, sijui civics, nyie mpokee maelekezo. Sasa watu wao sheka kama tunapewa sifa sisi Yanga tunaambia sisi jambo la kujivunia, na ndio maana wana Yanga hamasa mechi hii watembea na kalkuleta. Na Jumamosi kila mwana Yanga achukue kalkuleta yake.
Eh. Ala.
Sababu ni sababu za nini tu magazi juu tu hizo. 1 Mazembe, 3 Mazembe, da 3 Mauritania, 7 Kibox 10. Yanga atakiwa apate ngapi aende robo?
Ngapi leo?
3.
3.
Kwa hiyo calculator hamjazitupa.
Kwa hiyo waende nazo ni mwendo wa kuwa wanajumlisha tu.
Ah kaka, hiyo mathematician kaka, lazima uwe smart.
Mwendo wa kalu.
Find X ya Yanga ndio MC Alger.
Tunaweza tukaja kushangilia, kumbe wewe mshangiliwaji haupo tayari. Kuna utofauti ambao unauona wa hali ya timu kuelekea kwenye mchezo huu tofauti labda na msimu uliopita, ama kuna kitu gani ambacho cha ziada unakiona tofauti na msimu uliopita? Mlikuwa na hali kama hii ya kuhitaji ushindi wa lazima ili kusonga kwenye hatua inayofuata.
Kwanza kwenye makundi lazima kuna moment za ushindi wa lazima. Kila msimu lazima kuna mechi ambayo itakulazimisha kupata ushindi kwa lazima. Mwaka jana hiyo mechi ilikuwa ni Belouizdad. Mwaka huu hiyo mechi imekuwa ni MC Alger. Uzuri kwenye magrupu yao ya WhatsApp kwa Algeria huko watakuwa wanasimuliana huko. Mashabiki wa Belouizdad ambao wapo kwenye group moja na MC Alger watakuwa wanawaambia nendeni kwa akili huko. Hao wanaitwa Yanga hao. Sisi tulikunjana mashati. Unajua wale kuna mtu mmoja alikuwa na kitabu, sio kitabu gani kile kwenye benchi alikuwa anakisoma. Chuma cha 4 akaona zile karatasi kama zielewelewi hivi. Akamgeukia mwenzake, msoma na wewe kidogo.
Juzi kwenye interview ya Meziane kuelekea kwenye mechi ile ya Ahli, alikuwa anafanya interview akasema uwanja mgumu aliowahi kucheza ni Dar es Salaam Benjamin Mkapa.
Pita hivi akawa haelewi ule ile moto tulapelekea Belouizdad shekhe. Ile sio mchezo ile.
Sasa psychological wachezaji hilo wanalihando vipi kwamba kule tuliweza kushinda mabao 4-0, tunauendea mchezo mwingine ambao tunahitaji ushindi pekee, wao kuweza ku hold huo mchezo na kuuendea kwa uzuri kabisa
Mchezo huu shekhe unahitaji ushindi tu.
kabisa.
Ushindi tu wowote. 1-0, 2-1, 3-2, 4-5. Muhimu Young Africans iondoke na W kwa maana ya win. Tuipate ile W tufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo players wanajua kutoka dakika ya kwanza tutakuwa tupate ushindi kwenye hii mechi. Hatujui tutafunga goli dakika ya ngapi, lakini maombi yetu tupate ushindi kwenye hii mechi. Nimezungumza jana, sio mechi nyepesi kwa sababu wenzetu kwa uzoefu waliokuwa nao na faida ambazo zinawa favor wao, Kimpira, ushindi au sare inaweza kuwa mechi ngumu kwetu sisi. Lakini huo umuhimu ambao upo kwenye dakika 90 hizi ndio sisi Yanga hataki kuelewa. Yaani hataki kuelewa kabisa kwamba MC Alger anaweza kuondoka dakika 90 Benjamin Mkapa akiwa na furaha. Hilo jambo yani hata ukilala nyie si mnaota, nyie mshawahi kuota hiyo ndoto kwamba Jumamosi eti itafika dakika 90 MC Alger yeye atakuwa anapita anashangilia. Hiyo ndoto ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu quality ya Yanga, mahitaji ya mchezo na namna ambavyo wana Yanga wanaitaka hii mechi. Mimi naenda mwaka wa 3 kwenye majukumu yangu. Mechi hii mwenyewe imenishtua. Hii mechi yenyewe imenishtua hamasa yake. Unajua tiketi za VIPA zilikwisha kabla hatujatangaza hata bei za tiketi.
Kitu ambacho sio cha kawaida.
Sio cha kawaida. Yaani mara nyingi watu naombaga bana tiketi yeah. Shekhe, baada ya kumshona Al Hilal pale Mauritania, pana difference ya masaa kama 3 hivi kule Mauritania na hapa. Kwa mechi ilivyoisha kweli wale kama saa ngapi? Saa 1 mechi imeisha saa 3 na huku ilikuwa usiku, si ndio?
3, saa 3, saa 6.
Sita na saa 7 hivi.
Mm.
Kwa hiyo sisi mpaka tunakuja kulala ile tunaamka kesho yake saa 1 huku ni saa 4 asubuhi.
Mm.
Ndio ananiambia president, sasa tuna mpango gani wa kuanza hamasa? Tiketi wana plans za kuhusu bei. Tuweke hivi, tuweke hivi na nini, napokea maoni tofauti tofauti na nini. Tukashauriana bwana tubakie vile vile kama tulivyofanya mechi ya TP Mazembe. Tusiongee, tusipunguze. Twende vile vile. Tunapojadiliana hivyo, tunakuja kwenye system kwa sababu N-card mechi wanaziweka mapema.
Ndio.
Na ule mzigo wa VIP ushaisha.
Kwenye mfumo ushakata.
Hata kujadiliana ba tuweke basi ile nini na nini tuendelee, tusina chochote. Kumbe wenzetu wa N-card walisharuhusu ule mfumo na tiketi za VIP zimeshaisha.
Du.
Tukauliza tukasema bana hii kiboko hii haijawahi kutokea. Maana yake ule ushindi wa Al Hilal Omdurman ulifanya wanayanga sasa waone robo ipo karibu zaidi na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hamasa yake kwenye hii mechi ilianzia kwenye ushindi wa ile mechi ya Al Hilal. Sababu tutamtafuta yule shehe mpaka aeleze yuko wapi. Mimi nakwambia mechi kwanza hiyo ni kesi nyingine.
Na kwa nini alifika usiku?
Kutuweka pale airport tukapigwa na mbu afu ajaji, hiyo tumalizana naye. Yaani sisi tutajibu kwenye pitch. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Timu nyingine ukizikwaza zinakimbilia kung'oa viti. Sisi hasira yetu ni 90 minutes, tutakushona pale kwenye pitch. Mbona mmefurahi?
Ni kautaratibu ka kawaida Januari kuitwa mwezi dume, mwezi mgumu, tena mgumu haswa, kiasi cha buku kukiona kama kitita.
Yanga ukitukwaza tunakusubiri dakika 90.
Okay.
Simuona Mazembe? Katufanya fanyia vurugu pale Kongo, tukaambiwa subiri. Sitakushona kwenye pitch dakika 90. Kaja na mangoma yake tukatacheza zile ngoma. Tukampa chuma tatu pale. Safi. Hamna mambo ya kihunihuni pale. Pigwa mpira watu waondoka na furaha. Kwa hata MC Alger huyu, yeye arukeruke tu, ila alivyotuweka airport tukapigwa na mbu pale. Hata sana na mbu pale, afu hajakuja. Namsubiri naye kwenye pitch. Tuje tumshughulikie pale vizuri.
Kwa na wachezaji mshawapa taarifa kwamba wametufanyia uhuni
Sasa wanaona? Wanaona. Kwa hiyo wale Jumamosi, sherehe kama Jumamosi hii ni mechi ya wanayanga.
Hivi
Yaani kila mwanayanga ndio Pete mwanzo alikuwa anazungumza hapa. Yaani mechi hii hapo unaponisikiliza mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga kupitia bao la asubuhi la Bongo FM na YouTube.
na wanakutazama YouTube pia.
Mechi hii yani inaanza na wewe. Yaani usifikiri ni jukumu la mtu mwingine kwenda kuisupport timu iende robo. Laanza na wewe. Unapotoka asubuhi ukakata tiketi yako, niliwaambia ile sio tiketi ya kuingilia tu uwanjani. Ile ni silaha ya vita. Umeichukua sasa, umetoka hapa umeenda pale Lugalo, kambi ya wapi? Ya bunduki risasi ziko wapi? Unaenda kambini ukaenda kuchukua bastola zako unayo nyumbani, ndio ile tiketi yako. Ni silaha ya vita. Tunahitaji kila mwana Yanga aplay part yake tuweze kupata matokeo mazuri. Na pati ya kwanza ya shabiki, jana nilitoa kazi mbili tu tufanye sisi wana Yanga. Shabiki wa Yanga, jukumu lako la kwanza ni kukata tiketi, jukumu la pili ni kuiombea dua timu yako. Basi kama hautakata tiketi ukafikiri ni jukumu la mwana Yanga mwingine, wewe ndio unaihujumu klabu yako. Hii klabu ina mashabiki milioni 40. Hatuwezi kukosa wanajeshi 60,000 wa kwenda kuingia kwa Mkapa kuipeleka timu hatua robo finali.
Okay.
Mazingira magumu ya kiwanjani yanaanzia kwenye atmosphere ya nje ya uwanja. Mimi nimewaambia wanayanga na wanajua kama kuna kisima cha ubunifu kwenye mpira wetu, basi mimi ndio hicho kisima chenyewe. Nimewaambia tiketi zikiisha Ijumaa inshallah, tukipiga full house Ijumaa, sababu Ijumaa pia tutakuwa na tuna mkesha wa tiketi siku hiyo.
Mm.
Kwa sababu basi sisi mizunguzunguko mingi, Ijumaa ndo tuna watu kwa Ijumaa hamna kulala. Tiketi zikiisha Ijumaa, Jumamosi nitawaletea atmosphere mnayonaga nyinyi kwenye finali ya UEFA Champions. Mnaangalia Champions League ni finali.
Mm. Mm.
Sio mechi, kabla ya mechi unakuta njia tatu zimefungwa, kuna mashabiki tu wamejaa, wana gari ya timu inapopokelewa inakuja uwanjani.
Mm.
Nikaambia malizeni tiketi Ijumaa, afu Jumamosi niacheni mimi ku set up ya mji. Set up ya Dar es Salaam hii kwenye mechi hii niacheni mimi. Kwa sababu hiyo siku tuko sisi wenyewe Yanga tunatamba. Kimpira tupo sisi, alafu kuna wafungwa wamefungiwa ndani huko. Kwa hiyo sisi tutakuwa tupo nje tunatamba wenyewe, unaelewa? Yaani ukitoka na jezi yako Yanga unatamba Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawaambia wana Yanga, na nimewaomba na naomba tena hapa, tiketi zinakuwa ziishe Ijumaa inshallah. Yaani leo Alhamis na kesho mzigo umekata.
Kufikia kesho mzigo huo umekata.
Alafu Jumamosi setup ya kuifanya Dar es Salaam iwe kijani na njano waniachie mimi. Setup moja kali niko nayo ambayo wale MC Alger wakitoka hotelini wanakuja Benjamin Mkapa tayari hofu imeingia.
Mm.
Yaani ile mechi ile basi la Mamelodi na wachezaji wenye experience pale, kuna watu pale wameshiriki sijui mpaka World Cup wameziona kwenye basi lao walivyoiona ile njia ya kutoka Uhasibu kuja kwa Mkapa ilivyoshona siku ile usiku, watu hivi wale kina nani wale
Mm. Mm. Kina Mudau Mokwena,
Aende.
Mudau ule fullback yule alitoa simu yake akarekodi ile clip, sijui kama mje kuiona, akawa anasema hii ndo mara ya kwanza kwenye hizi za club nashuhudia mazingira magumu kama haya.
eh, mechi za club.
Wenyewe tu kufika kulifikia gate unapata balaa.
Mtiti yani mna pangua tu.
Wewe unamuona shabiki akunja sura dirishani kutazama namna hii. Sasa huyu shabiki ndio wewe player yuko ndani.
Anakutamani.
Wewe ufunga dirisha Mwarabu huyu anafunga dirisha la mwana Yanga amenuna jaji. Alafu mechi saa 10 hizo.
Okay.